Naam, shukrani sana kwa kuendelea kusalia nasi, na ikiwa wewe ndo kwanza unaungana nasi sasa ni habari za biashara na uchumi. Zaidi ya vijana 100 wajasiriamali wa kilimo mkoani Arusha wameaswa kutumia maarifa waliopata kupitia mafunzo ya uandaaji wa mipango biashara kujiajiri na kuanzisha biashara endelevu badala ya kusubiri ajira rasmi. Tupate taarifa kamili.
Ushauri huo umetolewa na afisa biashara mkoa wa Arusha Njivaine Molel wakati wa kufunga mashindano ya mipango biashara yaliyoandaliwa na mtandao wa vikundi vya wakulima mkoa wa Arusha MVIWA Arusha, yaliyowashirikisha vijana kutoka wilaya za Karatu, Monduli, Arusha DC, Meru na Longido.
Ninyi ambao mmepata haya mafunzo, hakikisheni mnarasimisha biashara zenu. Mkirasimisha biashara zenu mtapata mikopo, mtakuwa connected na hizi commercial bank, mtakuwa connected na sehemu mbalimbali, hata government na provide mikopo. Ndio maana ukiangalia serikali imeamua kuanzisha Wizara ya Vijana na Maendeleo, na kwenye ile Wizara ya Vijana na Maendeleo serikali imetenga bilioni 500.
Awali, afisa programu wa MVIWA Arusha Damian James Sulumo amesema baada ya mafunzo yaliyotolewa kwa vijana 100, washiriki 16 walifuzu hatua ya mwisho ya mashindano, huku washindi watatu wakitangazwa, na kwamba wataendelea kupata ushauri wa kibiashara pamoja na kuunganishwa na SACCOS na taasisi nyingine za kifedha ili kupata mitaji.
Lengo la haya mashindano ni kuendelea kuwatia moyo vijana na kuweza kuwaweka katika mazingira ya kuweza kupata fursa. Hii mipango biashara wanaweza kuipeleka katika sehemu nyingine yoyote, kwa maana watapeleka benki au kwenye taasisi zozote ambazo zinatoa fursa za wao kuweza kupata mitaji. Lakini lengo letu kubwa kama taasisi ya wakulima ni kuwajengea uwezo wafanye biashara na wakue kiuchumi na kijamii.
Ninawaambia vijana wenzangu, anza na kile ulichokuwa nacho, inawezekana baadaye ukawa mjasiriamali mkubwa na ukamiliki fedha nyingi.
Katika mashindano hayo, mshindi wa kwanza hadi watatu walizawadiwa tuzo, cheti na fedha taslim, ambapo mshindi wa kwanza aliibuka na shilingi milioni 1, mshindi wa pili 500,000 na mshindi wa tatu shilingi 250,000. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Naam, wafanyabiashara wa soko la Machomane wilaya ya Chake Chake wametakiwa kuimarisha usafi katika maeneo yao ya biashara ili kuhakikisha huduma zinazotolewa katika mazingira salama na yenye kulinda afya za watumiaji. Masanja Mabula anaripoti kutokea kisiwani Pemba.
Akizungumza baada ya kushiriki zoezi la usafi lililoandaliwa ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za kuelekea siku ya ushirika, mkuu wa wilaya Chake Chake Zuhura Mgeni Othmani amesema usafi ni jambo la msingi katika eneo la biashara, hivyo amewataka wafanyabiashara kuendelea kutekeleza wajibu huo ili kurejesha haiba ya soko hilo.
Tahakikisha sasa tunafuata bega kwa bega, mguu kwa mguu, kuona kwamba sasa tunalirudisha soko hili la Machomane katika haiba yake, na sote tunalitarajia soko hili katika kuhakikisha tunapata mahitaji yetu ya maslahi ya maisha yetu, tunapata mahitaji yetu katika familia zetu, tunapata maslahi yetu katika kuendesha mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane katika kuhakikisha tunafanya usafi katika masoko yetu.
Kwa upande wake, msaidizi msajili wa ushirika kisiwani Pemba Ali Juma Saburi amesema zoezi hilo ni sehemu ya utekelezaji wa kanuni ya 7 ya vyama vya ushirika inayosisitiza umuhimu wa kuijali jamii kupitia shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo usafi wa mazingira.
Wanaoyapanga ni kwamba yaweze kuwanufaisha wanaoshirika, kunufaisha serikali, lakini kwa kusisitiza zaidi na jamii kiujumla inufaike.
Linapokuwa safi ndio linapovutia wateja wetu kuja kufanya shughuli zao hapa katika soko hili, wateja wataongezeka. Lakini soko linapokuwa chafu, hakuna ambaye anahitaji atakuja kufanya shopping katika soko ambalo ni chafu.
Tujitahidini kadri ya uwezo wetu soko kuwa katika hali nzuri.
Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Na mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda amesema reli ya Tazara inaendelea kuwa mhimili muhimu wa biashara ya kikanda kwa kurahisisha usafirishaji wa mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Zambia na nchi nyingine za ukanda huo, huku asilimia 67 ya mizigo inayosafirishwa kutoka bandarini hapo ikihudumiwa katika eneo la Temeke, jambo linaloifanya wilaya hiyo kuwa kitovu muhimu cha shughuli za biashara na usafirishaji. Mwanahabari wetu ameandaa taarifa kamili.
Mkuu huyo wa wilaya ameyazungumza hayo katika uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 50 ya reli ya Tazara yaliyofanyika katika ofisi za stesheni ya Tazara jijini Dar es Salaam. Mapunda amesema uwekezaji mkubwa unaendelea kufanywa na serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu ya bandari unalenga kuongeza maradufu uwezo wa kuhudumia mizigo ifikapo 2030, hatua itakayoongeza fursa za biashara, uwekezaji na ushindani wa Tanzania katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini.
Maroli yote yanayokwenda Kongo, yanayokwenda Zambia na Malawi, zaidi ya mzigo zaidi ya asilimia 70 mpaka 65 mpaka 70 TAZARA inaweza ikabeba.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya reli Tanzania na Zambia TAZARA, Mhandisi Bruno Ching'andu, amesema mpango wa kuhuisha miundombinu ya reli hiyo utaongeza uwezo wa kusafirisha mizigo na abiria, kuboresha huduma kwa wateja, kupunguza gharama za uendeshaji na kuongeza ufanisi wa safari, hatua zitakazoifanya TAZARA kuwa chachu ya biashara, usafirishaji na maendeleo ya uchumi wa nchi zinazohudumiwa na reli hiyo, huku meneja wa stesheni ya Dar es Salaam Fuad Abdalla akieleza mchango wa shirika hilo.
We see TAZARA becoming a catalyst
Tunaiona TAZARA kama ni chachu
for industrialization and economic transformation in the region.
ukuzaji viwanda Na kubadilisha uchumi mkoa wote.
Miji kama Mbeya, Mlimba, Kisaki, Ifakara na Makambako imekuwa kwa haraka sana kutokana na uwepo wa TAZARA.
Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Chegere, Channel 10.
Asante sana Emmanuel Chegere kwa taarifa hiyo. Na mwisho wa habari za biashara na uchumi. Muda mfupi tutarudi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Endelea kusalia nasi.